Wataalamu wanasema mtafutaji hachoki, na akichoka ameshakata tamaa au amefanikiwa. Lakini hata kama akifanikiwa hawezi kuchoka, njia yake ya utafutaji hataiacha, atakomaa nayo. Ila wengine wakasema kama ipo ipo tu, kama ipo itakuja, lakini kama haipo utaisubiri sana na haitaonekana. Leo PascoDlucas.blogspot.com na Mwanza 24 Media tumeamua kwenda kwa mtafutaji aliyetafuta kuanzia sifuri mpaka anaelekea juu kwenye 100%. Huyu ni mmiliki aliyeanza kwa kuajiriwa yeye kama yeye, na sasa ameamua kujiajiri yeye kama yeye. Anaitwa Kipara, anamiliki kaoshi yake ambayo ipo barabara ya kuelekea airport Mwanza. Yupo karibia na daraja la Furahisha mkabala na Rock City Mall and Shopping Mwanza. Ukifika kwake anatoa huduma nzuri. Huduma anazozitoa ni usafishaji wa gari lako. Ana vifaa vya kisasa vya kusafishia gari, kutoa vumbi lolote lililoko chini, vumbi lolote namaanisha, na kufanya polish. Ana mashine za kisasa na vifaa vingine vingine vya kusafishia. Akishamaliza kusafisha gari lako atalipaki vizuri. Mng'arisho huo, ana polish za kusafishia na pia ana uwezo wa kufata gari popote lilipo na kulisogeza kwako, na pia ana uwezo wa kulifata gari lako popote pale lilipo na kuja kulifanyia usafi na kulirudisha kama unataka. Pamoja na hayo, yeye ameamua pia kuweza kufanya service zingine, huduma zingine, namaanisha kwa maana ya kwamba kama gari lako linataka kufanyiwa service, yupo tayari, ana vifaa na vitu vingine vya kufanyia service. Karibu, bei yake ni nafuu sana. Karibu uje ujionee, karibu tuungane naye. Leo mimi nimefika na amefanya kazi nzuri sana, na jamaa zangu walikuwepo pia, tumeona pia. Naam, leo PascoDlucas.blogspot.com na Mwanza 24 Media tumeamua kusogezea huduma mpaka kwa uoshaji wa magari. Ukiwa Rock City Mall, usisahau kuja kwa Kipara kuja kufanya usafi wa gari yako kama imejaa na tope, ikiwa wakati huu wa mvua sana. Tuko na mwenye ofisi ambaye ni Kipara mwenyewe. Mambo vipi brother?
Mambo poa.
Zungumzia kuhusu kaoshi yako.
Hapa nakaribisha wateja. Hapa na mashine kama hii ya pressure, kuna mashine hiyo ya kutoa vumbi ndani. Yaani mteja akija anapigiwa vizuri, injini ni mtaalamu wa kuosha. Kwa hiyo mteja asiwe na wasiwasi kabisa, anaosha gari yake vizuri, bei safi kabisa.
Aha.
Pia anapata na huduma ya fresh.
Air fresh gari inukie, isingiliwe na nani. Aha. Wateja wako siku zote huwa wanapenda kufika hapa. Huduma ipi ambayo unaifanya bora zaidi tofauti na kufanya ile kuosha tu? Ung'arishaji wako wa ndani unakuwaje?
Na ustadi wangu wa ndani na mtolea mteja vumbi inaisha kabisa ndani, napiga viti namsafishia na dawa moja inaitwa Stafu Stafu. Kuna vitu kama hizi za kumtengenezea mteja hadi akafurahi, kitu kama hichi nasafishia na puliza ndani kwenye viti, inatoa fomu na kusafisha vizuri. Kisha maliza napigiwa na polish kama hii, dashboard inang'aa. Kama anahitaji pia anapigiwa na wax nje hii hapa. Vile vile pia anapata hata air fresh kidogo, inaenda gari inanukia.
Aha. Tuambie neno lolote sisi wateja ili tuendelee kuja kwako.
I say mimi nawakaribisha sana wateja, make mimi ndio kijana nimefungua hapa, ndio mwanzo na bado ndio nimefungua hapa, na nahitaji wateja nawakaribisha ili waweze kunikuza kuza na mimi nifikie kwa wengine walipofikia.
Okay, nikushukuru sana. Naam, mtazamaji wa Mwanza 24 YouTube channel, ni kaoshi mpya hii ya Kipara.